Kesi inayomwandama rapa Lil Durk bado imeanza kuwa mbichi sana sana sana. Ni mara baada ya rapa huyu kuendelea kusalia rumande mpaka Oktoba 2025 siku ya tarehe 14. Kwetu sisi itakuwa ni kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa, yani Mwalimu Nyerere. Hasa unaambiwa kutokea pale nchini Marekani, kesi inayomwandama rapa huyu Lil Durk kwa mauaji ya kutuma. Aliajiri watu baadaye akatuma. Unaambiwa kesi hiyo inashutumiwa kwa ajili ya kuajiri watu. Sasa amenyimwa dhamana na kesi imeahirishwa kuto kusikilizwa mpaka mwishoni mwa mwaka huu, maana yake ni Oktoba 2025. Sasa na kwa mujibu wa masharti ya leo kutokea na kwa waendesha mashtaka wa shirikisho la upande wa utetezi, tarehe ya awali imepangwa Januari 7, 2025, lakini Lil Durk ataendelea kusota rumande. Manake Januari 7 hapo itasikilizwa kesi tena, lakini pia mpaka mwisho wa mwaka huu ndipo itakapopatikana hatia ya rapa Lil Durk. Jina langu ni Teddy Allen. Mpaka wakati mwingine, kama bado hujasubscribe hapo, basi hebu subscribe, lakini bofya alama ya kengele uweze kupata stori zetu kadha wa kadha. Muda unapokuwa tu umefika, basi sisi tunakusogezea katika simu yako. Bye bye.